Mwanamichezo, moja ya stori kubwa ambayo imeibua gumzo wakati ambao tupo katika transfer window au unaweza ukasema tupo katika dirisha la usajili. Kwa sasa ni dirisha dogo ambalo linazidi kutikisa, kila timu ikiwa inafanya maboresho makubwa kwenye kikosi chake kuingiza baadhi ya wachezaji wazuri ambao wanaamini ni sehemu ya mtaji mkubwa. Simba inahitaji kufanya maboresho katika eneo la namba 8 pamoja na eneo la winga mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu baada ya Mohamed Bajaber kuweza kupata majeraha kwa mara nyingine tena. Sasa katika nafasi hiyo na katika ubora wa kile ambacho kipo, moja ya stori kubwa ambayo imekuja kuibua gumzo ni usajili wa Khalid Aucho. Simba imekuwa ikimfuatia kwa kina Genino Parase. Huyu ni raia wa pale nchini Afrika ya Kusini anayekipiga kwenye timu ya Stellenbosch ya Afrika ya Kusini na moja ya vijana wadogo ambao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika upande huo. Lakini ishu na usajili wake umeonekana kuwa ni usajili ambao kuna ugumu wa aina yake kwa Simba kumpata Genino Parase. Sasa baada ya Simba kushindwa kumpata Genino Parase kwa wakati, wanaamini ya kwamba namba 8 ambaye wana uwezo wa kumsajili na akaja kuisaidia timu hii ni Khalid Aucho. Experience ambayo amekuwa nayo, uwezo ambao amekuwa nao na timu ambayo yupo kwa sasa, kuna uwezekano mkubwa. Ikumbukwe Aucho amebakiwa na mkataba wa miezi 6 katika kikosi cha Singida Black Stars, na kama unajua au kama haujui, basi hii ndio unapaswa kuijua zaidi kwamba Aucho unayemtazama kwa sasa ndani ya Yanga, wakati anatoka Misri na kuja kujiunga na Yanga, Simba ndio timu ambayo ilishafikia sehemu ya makubaliano na yeye, lakini Yanga wakabadilisha gia angani na wakaweza kumchukua Khalid Aucho katika nafasi hiyo. Moja ya wachezaji ambao kwenye ligi ya Tanzania huu ni msimu wa 5 mfululizo back to back, misimu minne amecheza Yanga, then misimu huu ukiwa ni msimu wake wa kwanza ndani ya Singida akiwa anatumika katika nafasi hiyo. Sasa taarifa za ndani ni kwamba uongozi wa Simba wamemfikia Khalid Aucho na wakiwa na ofa mezani ya kuweza kumconvince au kumshawishi Aucho ajiunge katika upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yote hiyo ni wakati ambao wanahitaji kutimiza ripoti na matakwa ya ripoti ya mwalimu ya Steve Barker ili timu iwe katika sehemu ya ushindani na ubora mkubwa zaidi. Mwalimu bado anamhitaji namba 8 ambaye atakuja kuongeza nguvu katika upande wa Alassane Kante ambaye amekuwa in and off, na ikumbukwe pia Kante kwenye michezo ya NBC michezo takriban mitano hivi sasa amebakiwa na michezo minne hataweza kucheza. Ukija ukatazama upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika pia michezo yote miwili hatopata nafasi ya kucheza. So hii pia nayo inaleta hofu kubwa kwa upande wa Simba katika nafasi hiyo. Sasa Simba wamemgeukia Aucho kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwavuta. Ikumbukwe tayari Simba imewavuta wachezaji wawili kati ya watano ambao imewatambulisha wote, ikiwa imewatoa katika upande wa kikosi cha Singida Black Stars katika nafasi hiyo. So bado wana matumaini makubwa ya kumchukua Aucho pia naye wakamjumuisha kwenye idadi ya wachezaji wawili ili wakawa wachezaji watano. Chama pamoja na Kibabage wote wametoka Singida kwenye hili dirisha dogo na tayari wamejiunga ndani ya Singida. So taarifa za kuaminika ni kwamba Simba wameridhia kumpatia Aucho kila anachokihitaji kwa maana ya maslahi binafsi, signing fee, lakini pia wapo tayari kuvunja mkataba wa Aucho wa miezi 6 aliyobakiwa nao ndani ya kikosi cha Singida ili kumpata namba 8 ambaye wanaamini kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kuongeza. Ukimtazama Aucho experience wise ni mmoja wa wachezaji wazuri, ukitazama uwanjani namna ambavyo anacheza ni mchezaji mzuri. Aucho ni namba 8, lakini Yanga kukosekana kwa mchezaji mwenye uwezo kucheza kama namba 6 iliwagharimu kuwa wanamchezesha kama namba 6 kwa sababu ni moja pia maeneo ambayo anacheza vizuri zaidi. Lakini ndani ya Simba namba 6 wanaye Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo wa kucheza katika nafasi hiyo. So kuja kwake ndani ya kikosi cha Simba kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kunufaika nacho kama hili dili linakwenda kukamilika moja kwa moja na Aucho akajiunga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. So let's wait and see, tutazame Aucho dili lake na Simba itakuwaje katika nafasi hiyo, wakati ambao mazungumzo yapo katika ukaribu wa hali ya juu kuhakikisha mapema Simba wanakamilisha usajili wake, ili akikosekana mechi ya tarehe 24 basi mechi ya tarehe 30 awe ni sehemu ya nyota ambao wapo tayari kuitumikia Simba Sports Club. Ikumbukwe dirisha dogo.
La usajili litafungwa mnamo tarehe 30. So by today bado tuna siku zisizopungua 10, kama sio bado tuna siku takriban 9 za kuwa katika dirisha dogo kabla ya kwenda kufungwa katika nafasi. Ujio wa Aucho ndani ya Simba kama dili hili linakamilika, kuja kuwa kama mchezaji ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya namba 8, unaiona vipi na unamtazama vipi? Comment yako ni muhimu, lakini pia usahau kusubscribe wa kwanza kunufaika na kupata taarifa zote kwa kuendelea kufuatia Sky Media ili wa kwanza kupata taarifa hii ya Aucho na Simba eneo ambalo wamefikia kwa sasa.